Ahmed Kombo. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kudadavua mambo machache ndani ya kipindi chetu hichi. Kipindi hichi kinakupa fursa kuweza kufahamu make mimi ni mwanaharakati na hichi ni kipindi maalum kabisa ambacho lengo ni kuweza kuwakosoa wale ambao ni wapotoshaji wa kitaifa, kwa sababu Tanzania tuna wapotoshaji wakubwa sana wa taifa hili. Moja kwa moja nakuja kwa kaka yangu Tundu Antipas Lissu. Lissu, utaniwia radhi na wala usinichukie kwa kuwa umehitaji midahalo, kwa kuwa umehitaji minakasha, kwa kuwa umehitaji ujibiwe. Basi na mimi hapa Mr. Kombo niko tayari kwa ajili ya kuweza kukujibu wewe kwa kile kidogo ambacho ulichokizungumza, na yote yatatokana na ule mchango. Mimi nitaanzia kwenye mchango, ni namna gani ulivyoratibiwa mchango ule mpaka unakuja kufikia hatua ya wewe kuchangisha. Moja kwa moja niseme ya kwamba ndugu zangu wa Tanzania, swala la Tundu Antipas Lissu kuchangisha fedha kwa masikini ama kwa Watanzania wengine ambao wasiokuwa na kipato cha kutosha, waliochangia shilingi 200, waliochangia shilingi 300, waliochangia shilingi 1000 mpaka 12,000 kama alivyosema yeye mwenyewe. Mkakati huu uliundwa na mwanadada Maria Sarungi pamoja na Tundu Antipas Lissu baada ya kutoka kwenye kikao cha kamati kuu, ambapo aliwatuhumu Chadema ama viongozi wakubwa wa Chadema ama viongozi wake akiwemo mwenyekiti wake, akimtuhumu, lakini hakutaja jina, lakini aliongea kimafumbo akikituhumu chama hicho ambacho yeye ni mwanachama wa chama hicho. Akisema ya kwamba chama hicho kinapokea rushwa, lakini aliombwa kutoa ushahidi. Hakuwa na ushahidi wa aina yoyote ule, hakuwa na ushahidi wa aina yoyote aliyoombwa ndani ya kamati hiyo, kamati kuu ambayo ilikaa ya Chadema kipindi hicho, ambapo mpaka Mbowe alitumia dakika isiyopungua 45 kususia kikao kile, mpaka Tundu Lissu atoe ushahidi wa yale aliyoyazungumza kwenye jukwaa kule Iringa ya kwamba chama hicho kinaongwa. Baada ya kutoka kule, Tundu Lissu akawa amevurugwa. Rafiki yake wa karibu ni Maria Sarungi. Maria Sarungi, kwa sababu Maria Sarungi ni mwanaharakati wa mitandaoni pia, na Tundu Lissu naye ni mwanaharakati, ilijulikane. Asili ya Tundu Lissu si mwanasiasa. Asili ya Tundu Lissu ni mwanaharakati, ili lijulikane wazi, kwa sababu hata kipindi yuko na Mzee Mrema wengi wetu tunamfahamu kwa sababu alikuwa Tundu Lissu wake alikuwa mbeba mikoba wa Mzee Mrema. Tundu Lissu alikuwa mbeba mikoba wa Mzee Agostino Lyatonga, tuseme hivyo hivyo, Mrema alikuwa mbeba mikoba. Kwa hiyo sasa akalazimika kuingia, lakini aliingia kwa mifumo ya kuwa yeye ni mwanasheria. Kama alipozungumza wanasheria, ukichunguza Tanzania asilimia kubwa wanaharakati wengi ni wanasheria. Tukiangalia Alphonse Lusako ambaye aliungana na Mwabukusi mwenyewe, waliungana kwenye issue yao, wanalalamika kuhusu bandari. Ukiangalia Alphonse Lusako, ukimwangalia Mwabukusi, wote hawa ni wanasheria. Na Tundu Lissu ndo uzao wake ndo huo huo, ni wale wanasheria wanaharakati. Ukiangalia hata Madeleka ni mwanaharakati, lakini ni nani? Ni mwanasheria. Kwa hiyo hapa nina imani mnanifahamu, na labda niwaambie tu kitu kimoja. Wengine wanakuwa na mitizamo yao, kila mtu anakuwa na mitizamo yake. Kwa hiyo yeye Tundu Lissu akaamua mwisho wa siku, baada ya kuona kuhamia sasa Chadema, baada ya kuhamia Chadema akaangalia upepo pale, akaona ni bora jiingize kwenye siasa kwa lengo la kuweza kujipatia fedha. Mfano mdogo tu, ndo mwisho wa siku akaamua kudondokea. Ndio maana nasema Tundu Antipas Lissu si mwanasiasa, yeye ni mwanaharakati, ili lifahamike kwenye siasa huku. Ndio maana hana kipawa, ndio maana hana nguvu, ndio maana hana uvumilivu, kwa sababu ukiwa mwanasiasa kama Mbowe, ukiwa na mwanasiasa kama Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiwa mwanasiasa kama mimi, ukiwa mwanasiasa kama kaka yangu Zitto Kabwe, ukiwa mwanasiasa kama mzee wangu Lipumba na mzee wangu Ahmadi Rashidi, na ukiwa mwanasiasa kama katibu mkuu wa ADC ndugu yangu Hassan Doyo, huwezi kuwa mtu mwenye kinyongo. Huwezi kuwa mtu mwenye kinyongo. Ukiwa mwanasiasa huwezi kuwa mtu mwenye kiongo. Ni mtu ambaye unaangalia utaumia kidogo alafu unapotezea, kwa sababu ndo siasa. Siasa ni kuwaiana timing. Nikiwahi napiga hili. Lakini ndugu yetu huyu uvumilivu hana.
Uvumilivu hana. Na kwa nini nilisema kwamba uvumilivu hana? Kwa sababu niliona mimi nilipotoa matamko yangu fulani, kuna watu walikuwa wanatumika, siwajui ni watu gani, wakiwa wananidhihaki wenyewe wakidai kwamba ni agizo mwenyekiti, yani kama mwenyekiti. Mimi sikujali, nilisimama msingi nikasema kwa kuwa kaamua kuingia kwenye siasa, mimi nitamsema. Mimi sitembelei nyota eti ya Tundu Lissu, maana kuna msemo unasemekana nyota. Mimi sitembelei njia ya Tundu Lissu, mimi natembelea njia zangu mimi mwenyewe binafsi. Kwa Tundu Antipas Lissu si mwanasiasa bali ni mwanaharakati, mwana kama alivyokuwa Maria Sarungi. Kwa wakaungana baina yeye na Maria Sarungi sasa kwa ajili ya kuweza kuliratibu. Tundu Lissu baada ya kugomewa ikaonekana wazi kwamba hana upenyo wa kuweza kujipatia fedha za kumlinda mfuko wake. Lakini ikumbukwe ya kwamba Maria Sarungi ni mwanaharakati, lakini huwa anashirikiana na baadhi ya mambo wale wanaharakati wengine ambao wanajihusisha kwenye chama cha Chadema. Kama kina Mwabukusi, Maria Sarungi wanashirikiana nao. Mpaka ilifikia time walishirikiana wakaja wakageukana. Unajua siku zote wanaungana kwenye mambo ya kimaslahi. Lakini kumbukwe hapo hapo Maria Sarungi akamwambia Tundu Antipas Lissu katika kikao chao kabla hawajaanza kuchangisha, akamwambia vipi ndugu yangu, hiki chama chako hakitaweza kukusapoti kwa sababu tukumbuke kuna wameshachangisha michango mingi, na katika kati ya michango ambayo wao wamechangisha kulikuwa na kitu ile Join the Chain, kulikuwa na michango ya Hanang, kulikuwa na michango kila aina michango. Huyu Maria Sarungi anamwambia Lissu kwamba ili jukumu usilikabidhi Chadema, jukumu la kuchangisha gari yako tu nikabidhi mimi, utanilipa 10%. Kama sio 10, nishakumbuka 20% kwa kila mchango. Tundu Antipas Lissu akaona akasema hii ni ajenda njema ya kuweza kwenda nayo. Baada ya kutolewa mifano kwa Chadema, walichangisha hii, walichangisha, lakini haikuonekana hizi fedha zilienda wapi, na maana wanachama wengi walikufa moyo. Ushanifahamu. Lakini turudi nyuma, kipindi huu Maria Sarungi anamshauri Tundu Lissu na kurudisha nyuma mimi kama mimi. Tukumbuke Tundu Antipas Lissu alitangaza uwazi 200%, akasema ya kwamba eti alisema kabisa, bwana, mimi nimerudishiwa kila kitu changu. Na ni kweli alirudishiwa kila kitu chake na marupurupu yake yote alilipwa. Je, swali dogo kwako wewe mtazamaji unenisikiliza, kama Tundu Lissu alilipwa mafao yake yote na ni fedha nyingi, alilipwa mafao yake yote na akapewa kibali cha kuchukua gari yake, kwa nini aliliacha gari? Je, yale mafao fedha alienda kufanyia nini? Kwa nini sasa hivi awachangishe Watanzania? Je, yeye alichangia nini kwa Watanzania Tundu Antipas Lissu kipindi anapewa mafao yake, na kwa nini sasa hivi aombe michango kwa Watanzania? Ni jambo la kuweza kujiuliza na kuweza kutafakari. Eleweni. Kwa hiyo wazo akapewa na Maria Sarungi, twende tukachangishe, kweli wakaingia mzigoni. Ndani ya siku 5 Tundu Antipas Lissu ameshakusanya milioni 20. Ndani ya siku 5 Tundu Lissu ameshakusanya shilingi milioni 20. Ukitoa 20% kwenye milioni 20, 20% zinaenda kwa dada yetu huyu, mwanaharakati huyu wa mitandaoni Maria Sarungi. Nyingine zinabaki kwake Tundu Lissu. Je, hizi fedha za nini? Maana Tundu Lissu niwaambie tu sio masikini. Tundu Lissu asilimia kubwa kwa fedha ya kuweza kutengeneza gari ile hakosi. Na kwa nini hakwenda kukililia chama? Mjiulize mara nyingi, mjiulize vizuri sana. Kwa nini hakwenda kukililia chama wakati chama kinaingiza fedha nyingi za ruzuku kwanza, wakati mwenyekiti wa chama hawezi kuwa na roho mbaya kama anaofikiria Tundu Antipas Lissu? Ilikuwa wanasema upigaji wa fedha nje ya ulingo wa Chadema. Tunapozungumza na yeye anapowatukana watu akasema kwamba viongozi anavyowasema viongozi kwa ni mafisadi, yeye anaposema kwa viongozi ni mafisadi. Swali dogo, yeye sio fisadi? Tena yeye ni fisadi, Tundu Lissu ni fisadi, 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 hasidi. Ni fisadi Tundu Lissu huyu, nazungumza uwazi bila kupepesa macho. Tundu Antipas Lissu ni fisadi, ni fisadi, ni fisadi, tena hasidi. Kwa nini nimezungumza maneno haya? Nimezungumza maneno haya kwa sababu zifuatazo. Imagine mtu ameshalipwa mafao yake, la kwanza.
Fedha zile alizolipwa zimekwenda wapi? Bado amerudi kuwadhulumu Watanzania kwa madai anakwenda kutengeneza gari. Je, zile fedha zimeenda wapi? Kama huu sio ufisadi wa dhahiri? Kama huu sio wizi wa dhahiri? Jibu ni kwamba huu ni wizi wa dhahiri kabisa, dhahiri shahiri. Huu wa Tundu Lissu anaofanya na dada yake Maria Sarungi ni ufisadi, ufisadi tena hasidi, fisadi, fisadi, hasidi, ili aonekane kwamba yeye ni mtu mwema. Kazi yake kubwa ni kuweza kutunanga ama kuwananga Wazanzibari. Mzanzibari ni Mtanzania, Mtanganyika ni Mtanzania. Hii si hoja ya mwanasiasa shupavu hata siku moja. Kwa mwanasiasa mwenye akili zake timamu aliyekaa darasani akasoma, hawezi kujadili swala la muungano, hawezi kujadili upande wa Zanzibar, wala hawezi kujadili upande wa Tanganyika. Sheria ziko wazi, ziliwekwa na kila kitu kilikaa sawa. Mtu yoyote mwenye akili namna hii ni muflis, muflis, muflisi kabisa. Hoja zimekwisha. Nimesikiliza kwa ufupi tu, nitakuja kuambia Maria Sarungi na wapi walipofikia. Nimesikiliza kwa ufupi sana hoja iliyozungumzwa pale Temeke. Hakuna ajenda maalumu iliyompeleka Temeke. Mara karuka utafikiri kama yani kiumbe kisichokuwa na makazi maalumu. Mara kadakia hili, mara kadakia hili, mara kadakia hili. Hakuwa na hoja ya msingi pale Temeke. Huku ni maana yangu napozungumza huyu Tundu Lissu ni fisadi, ni fisadi muflis, kwa sababu anawadhulumu wa Tanzania kwa kuwachangisha fedha, wakati serikali ya awamu ya sita ilimlipa mafao yake tena kwa kiasi kikubwa. Kwa nini achangishe fedha kwa masikini? Napozungumza ni fisadi, fisadi, ni fisadi, hasidi. Hasidi anataka kutugawa Watanzania. Akizungumza mpaka povu la mdomo linamtoka kwa maana kuu moja, ni dhambi za Watanzania zinamtafuna Tundu Antipas Lissu. Nazungumza uwazi. Sizungumzi kwa lengo la kujitakia kiki kwa Tundu Lissu. Kiki itanifaidisha nini mimi? Hizi harakati nafanya, hakuna chochote ninachonufaika nacho zaidi. Manufaa ni kwa Watanzania wote, si kwangu mimi tu. Taifa litakapobakia na amani, na mimi nitatafuta mkate wangu kwa amani. Mimi ninachosema, Tundu Antipas Lissu, ifikie hatua Chadema wa kuwekea ukomo wa uzungumzaji, kwa sababu bahati mbaya hujui ulizungumzalo na hujui ulisemalo. Hoja huna. Kazi yako kubwa ni kutusi, kudharau, kudhihaki. Na mimi niseme tu kitu kimoja kwamba viongozi wa vyama vingine hapa CCM naomba wakae pembeni. Maki wakizungumza CCM watasema ya kwamba eti CCM wanamtetea rais wao. Nivitake vyama vingine vya upinzani tusiwe na wenda wazimu kama kina Tundu Antipas Lissu, kwa sababu mtu mwenye nia kugawa taifa huyo ni majnun, ni majnun, majnun, fisadi, fisadi, hasidi, majnun. Mtu mwenye akili timamu hawezi kufurahia mvurugano, hawezi kufurahia ukosefu wa amani. Mtu mwenye akili timamu. Sizani ama sijui nia yake yeye. Wenzake walikuja hapa mikiki mikiki, kina Mwabukusi, kelele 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 kelele, wamepiga kelele, midomo imewakauka, mate wamekauka, hawana la kusema. Na yeye tunachomwambia hatapiga kelele huku na huku, tutampiga vita, nitampiga vita, sitomwacha Tundu Antipas Lissu. Akisema nitasema, akinyamaza nitanyamaza, ili na kuhakikishia, kwa sababu nasema kwa nini huyu ni fisadi. Tundu Lissu ni fisadi la kwanza kwa sababu Hana kitu kinachoitwa shukrani. Hakuwa Tanzania, amerudi Tanzania, hakumbuki wema aliotendewa, kwa sababu pale tunasema ni wema. Mimi nasema Tundu Antipas Lissu apimwe akili muda mwingine. Tunaweza tukaa tunapiga kelele na mtu, kumbe hatupigi na yeye, tunapiga kelele na kiumbe kingine kabisa. Inawezekana na mashetani kichwani yanamzunguka, ikawa yeye akawa ni kiti tu. Ili inawezekana. Inawezekana Tundu Lissu ni kiti, ni shetani yani. Amempanda shetani kichwani, anaongea, kumbe yeye ni kiti tu. Yote inawezekana. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ilikuwa ni ipi? Kwa akaingia mkakati yeye na Maria Sarungi kuanza kuchangisha fedha. Maajabu yaliyojitokeza, tayari mvurugano umeanza. Tundu Lissu ameshamtapeli tayari Maria Sarungi. Ili nawaambia wazi. Tundu Antipas Lissu kwa makubaliano, kwa idea aliyompa Tundu Lissu, na wakatengeneza mabango, Maria Sarungi akawapa vijana wake. Make Maria Sarungi ana vijana wako Chadema, kina Martin Malanja, kina Twaha Mwaipaya, wale sio vijana kusema ni wandani wa Chadema moja kwa moja, hapana. Wale ni vijana wenye mkusanyiko wa Chadema kidogo na Maria Sarungi sana, kwa sababu ni watu wa Mbowe kidogo, na huku ni watu wa nani? Ni watu wa Maria Sarungi. Mabango kila kitu tayari. Tundu Lissu amepokea kwanza milioni 20 za kwanza, mpaka hivi sasa hajawasilisha. Ndio maana matangazo yamepungua kwenye mitandao ya kijamii, ndio maana matangazo yamepungua. Kwa hiyo hoja yangu mimi ya msingi ni kwamba Maria Sarungi, Tundu Lissu na wengineo wote waliosapoti hili jambo warudishe fedha za Watanzania walizochangisha, kwa sababu kinachonisikitisha, Tundu Antipas Lissu gari ni nzima inatembea, marekebisho hayakufika thamani ya milioni 10, ilikuwa ni milioni 8 tu. Fedha alizozipokea azipeleke kwenye vituo vya watoto yatima, kwa sababu hawezi kukumbuka nani aliyechangia. Fedha nyingine astopishe, asimame, aseme jamani, kuchangisha tena basi. Na mchango aliopokea Tundu Lissu milioni 20 za kwenye simu hazikuhesabika. Zilizohesabika ni kutoka kwenye benki ambayo aliweka namba pale, ndizo zilizohesabiwa. Za kwenye simu hazikuhesabiwa. Kwa hiyo hili jambo ni lazima tuliangalie kwa kina. Huyu mtu alishirikiana na Maria Sarungi juu ya mikakati yote, Maria Sarungi akashiriki kwa ponda Chadema kwamba Chadema walikuja na kila aina ya michango, Tundu Lissu usipeleke michango kwa Chadema, chuchangishe wewe na mimi. Mwisho wa siku Maria aleta fitna, mwisho wa siku na yeye amemzidi, amezungukwa na yeye. Hii ndio ilikuwa hoja yangu kwa upande wa Tundu Antipas Lissu. Nashukuru kwa kunisikiliza kwa machache, asante.